Wakati wananchi wakiendelea kufurahia mafanikio ya klabu yao kutinga hatua ya robo fainali, wanasahau kutoa pongezi kubwa kwa Genius Ali Kamwe. Achana na akili kubwa Engineer Hersi Said na uongozi wake mzima, sahau kuhusu quality ya kina Pacome Zouzoua na wachezaji wenzake. This man ana deserve kupata mawe yake. Hii ni mali ya moto kwenye wakati mgumu ambao Young Africans walipaswa kupita kwenye miiba mikali ili wavuke. Kijana alitengeneza morali na kuaminisha kwamba inawezekana. Football bila mashabiki ni sawa na party bila champagne. Kuna wakati wanasema fanya kazi yako tu to the fullest, alafu acha dakika 90 zikaamue. Hii kazi ya kuconnect mashabiki na timu yao ni kazi ngumu sana. Wapo wanaokuja mpira kupooza machungu ya familia zao, kazi na kadhalika. Maana yake imeshikilia roho za watu wenye hisia tofauti. Kuna wakati nilikuwa nawaza hii kazi inayofanyika na huyu kijana vipi wakipasuka kwa Mkapa, sura yake ataificha wapi? Huu ujasiri wa kuwapakisha watu brichi anautoa wapi? As we know football Tanzania ilivyo. Lakini as Asha aliwahi kusema kuwa one important key to success is self confidence. An important key to self confidence is preparation. Maandalizi aliyoyafanya yamelipa. Inawezekana tukio zima la kuzimia kwake siku ya mchezo wa CR Belouizdad na Young Africans baada ya matokeo, kuna story behind, lakini what I know, upendo wake kwa Young Africa sio wa kupandikizwa. Effort na creativity yake imeonekana na imelipa. Hiki kitengo cha afisa habari na meneja wa klabu ya Young Africans Ali Kamwe, Privadinho Ali Watan wanastahili mapambio. Gamondi Day ni lini? I can't wait. Ila Ali Kamwe ni genius kwenye football ya nchi hii. Amefanya hamasa kubwa ambayo Rais mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan amesema Young Africans imewapa furaha kubwa Tanzania. Ni kuashiria ni kwa namna gani imefanikiwa na imewalipa vilivyo, na Young Africans wanapaswa kujivunia kuwa na hiki kitengo cha digital marketing cha Young Africa, kuanzia kwa meneja wao Ali Kamwe, Privadinho, Ali Watan, Abdulaziz wanastahili mapambio, na siwezi kuchoka kusubiria Gamondi Day. Itakuwa ni lini? Ni pale Young Africans watacheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika au vipi? Lakini yote kwa yote anastahili maua ya kutosha afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe.